To your neighbor.
Pitisha upendo wako kwa jirani.
Hallelujah. Tell your neighbor to feel at home at the feet of the Lord.
Elesha jirani yako aishi nyumbani kwa mguu yake Yesu.
Hallelujah.
Amina.
So we want to go very fast.
Anataka kuenda kwa haraka.
I come to realize these day services are very sweet and delicious.
Amekuja kugundua ya kwamba siku hizi mkutano wetu ni tamu zaidi.
Even to me, my desire should carry on this way until the darkness,
Yeye anataka tu tuendelee hivi mpaka usiku ifike,
so that we may exhaust praise and worships.
ili tuzidi kujua zaidi kwa kuabudu na kusifu.
Praises and worship. Glory to Jesus Christ. We need to exhaust praises and worships,
Inafaa tuzidi kujue kuabudu na kusifu,
because the power of the Lord is bestowed in praises and worship.
kwa sababu nguvu yake Mungu yanapatikana kwa kusifu kwake na kumwabudu.
Find yourself even at home when you are doing your duty, normal duties.
Hebu jikute pale nyumbani, hata kama unafanya kazi zako za nyumbani.
If you felt something hurting to your soul, if you do praises and worships,
Ukiishi kitu imeguza roho yako kama unaabudu Mungu,
you'll end up being touched by the power of the Lord.
utafika kwenye unaguzwa na nguvu ya roho, nguvu ya Mungu.
May God bless all the teams of worship elites, DHC worship elites.
Mungu apate kubariki wanasifa wote wa DHC.
You are really blessing my soul.
Mnabariki roho yake sana.
I do feel very well. I feel better when God is being praised.
Anaishi vizuri sana kama Mungu anasifiwa.
When my God is being worshipped, I do feel very well.
Kama Mungu wake anasifiwa, anaishi vizuri.
At times I feel that even if I could have my wings, I could have been flying by the moment.
Saa zingine anadhani angekuwa na mabawa angeruka nayo.
One time I will ask my God to give me wings.
Kuna siku atauliza Mungu ampe mabawa.
So at times I may fly
Saa zingine anataka kuenda angani kwa sababu wa kuabudu na kumsifu.
for his praises and worships. Because my blessings is bestowed in praises and worships.
Kwa sababu baraka yake Mungu iko ndani ya kumsifu na kumwabudu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We are blessed by the teaching of our dear sister Dorcas.
Tumebarikiwa na mafunzo kutoka kwa dada yetu Dorcas.
That this spirit of endurance.
Kuna mioyo ingine ya kutojua.
So you can just pray without ceasing, as it is written in the Bible.
Unaweza omba bila kukoma jinsi imeandikwa kwa Biblia.
And that is a spirit of endurance.
Na hiyo ni moyo yenye inatuelekeza.
So you pray until you see something happening.
Unaomba mpaka ukaone kitu yanatendeka.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So we need not to pray and ceasing without the fruits.
Haifai tunaomba na tunawacha kama tujaona matunda.
But we are supposed to pray and pray and pray until we get the fruit of the Lord.
Tunafaa tuombe, tuzidi kuomba mpaka tupate matunda yake Mungu.
Because our feeling also, when we pray is when God is next to us.
Wakati tunaabudu kama Mungu ako karibu nasi.
Why at times you may not feel the presence of God, but when you pray, you feel the presence.
Kwa sababu gani utaishi kama Mungu yuko, lakini ukiomba utaishi hiyo nguvu ya Mungu.
If you are quiet, don't feel the presence of God, and if you worship, then you feel the presence.
Ukinyamaza huwezi ishi hiyo uwepo wa Mungu, lakini ukianza kuabudu utaishi hiyo uwepo wa Mungu.
So we better do what make the presence to be in our midst.
Ni sasa inafaa tufanye yale kitu itafanya uwepo wa Mungu iwe katikati yetu,
Because that is what has value in it.
kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want to go direct to Isaiah.
Ataenda kwa kitabu cha Isaya
Isaiah verse 46 from 9 to 13.
34:9 mpaka 13.
And then I'll connect that with Matthew chapter 24 verse 13.
Na tena atasoma kwa kitabu cha Mathayo 24:13.
So I'll begin with Isaiah.
Ataanza na kitabu cha Isaya.
Isaiah 46, verse 9 to 13. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says, remember the former things, those of long ago, Remember the former things, those of long ago. Glory to Jesus Christ.
Kumbuka vitu zenye zimepita, vitu za kale.
You know, if you don't remember, then you will not feel the progress.
Usipokumbuka utajua unaelekeza wapi.
So you better remember for you to see the progress in you.
Yanafaa tukumbuke ili tuone jinsi tunaenda.
So the Bible says, remember the former things, those of long ago.
Biblia yaeleza tukumbuke yale yaliyopita ama wakati wa kitambo.
At times when I sit down, I do feel, remember from my childhood
Saa zingine akiketi chini huwa anakumbuka akiwa mtoto,
and the difficulties that I've gone through till date,
na magumu ameyapita mpaka wa leo,
and how I was misused on my childhood
na jinsi alikuwa akitumiwa wakati alikuwa mtoto
until I developed a backache.
mpaka akaanza kuumwa na mgongo,
And they gave nickname me as the servant.
na wakampea jina mtumishi.
So I do recall from where I came from.
Sasa anakumbuka kwenye ametoka.
And at times when we were having some visitors,
Na saa zingine wakati walipokuwa na wageni
we used to take them for sleep to our neighbors.
walikuwa wanawapeleka waende wakalale kwa majirani.
I tell you, it was not easy by moment.
Haingekuwa rahisi hiyo wakati.
Because at times it's raining and you are taking your visitor to sleep to a neighbor's house.
Saa zingine kunanyesha na unapeleka mgeni wako akalale kwa jirani,
And that is almost midnight after fellowship.
na hiyo saa zingine ni usiku baada ya maombi,
You may end up being rained, but they will not open the door for you.
na itakuwa unanyeshewa, lakini hawawezi fungua mlango
Until you go back with the visitors back to your home.
mpaka urudi kwenyu na mgeni.
Even though there's no room for them to sleep, but they will sleep sitting down in chairs.
Hata kama hakuna pali pa kulala, lakini watalala wakiketi kwa viti.
So I used to recall where I came from.
Sasa amependa zaidi kukumbuka kwenye ametoka,
And I used to recall about our thatched kitchen house.
na anapenda kukumbuka ile jikoni yao ya nyasi.
It was too old. I was born when it is old that way.
Ilikuwa sasa imezeeka wakati alizaliwa, na sasa ilikuwa na ukiangalia juu unaona mwangaza ndani.
And it has valleys on top. And I can recall some plants was on top of it, the valley.
Na anaweza kumbuka kulikuwa na vitu zimemea juu ya paa.
Our glory to Jesus Christ. So I recall where I came from.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Sasa anakumbuka vizuri kwenye ametoka.
That's when now I can tell God something.
Hiyo ndio sababu kwa sasa anaweza eleza Mungu jambo,
Because I came to realize the deeds that he has done to our family.
kwa sababu anakumbuka yale Mungu ametenda kwa familia yao.
So I can uplift him because I have good deeds that he has done to our family.
Anaweza muinua kwa sababu ako na vitu mema Mungu ametenda kwa familia yako.
When I'm speaking this way, my sister Doris is well informed of this.
Akinena hivyo, dada Pastor Dorothy yako na habari kuhusu hiyo,
Because I know Sister Doris witnessed all those things.
kwa sababu anajua yeye alishuhudia hizo zote.
But then she was one of our youth in the ministry.
Na hiyo wakati alikuwa mwanarika kwa kanisa,
It was that difficult to our family.
ilikuwa ngumu zaidi kwa familia yao.
At times my mom will plow.
Saa zingine mama yake angeweza kulima,
And you know, there's a way that people used to plow on our land.
na kuna jinsi watu walikuwa wakilima shamba,
Because the lands of such moments,
kwa sababu hiyo wakati wa kale kwa shamba
they were not having good boundaries. They were not having good boundaries.
Hazikupimwa vizuri, hazikuwa na mpaka vizuri.
Mpaka. Glory to Jesus Christ. So you may use one tractor to plow
Utukufu kwa Yesu Kristo. Sasa unaweza tumia tingatinga moja kulima,
because you are sharing two people on one plot.
kwa sababu nyinyi ni watu wawili kwa ploti moja.
So the tractor will plow at the middle of the plot.
Sasa tingatinga italima mpaka katikati,
So another one side will plow going to another direction.
na kwingine tena atalima akienda kwa njia ingine.
So the right hand side will go to the right direction,
Upande wa kushoto itaenda kwingine,
and the left hand side will plow going to the left direction.
na upande wa kulia pia itaenda hivyo.
So one moment there's something happened to my mom.
Kuna wakati mmoja kitu ikatendekea mama yake.
My mom went and after plowing,
Mama yake baada ya kulima akaenda,
so she decided to go and plant the seeds
aliamua akaenda akapanda mbegu
before the rain comes.
kabla mvua ikuje.
And the neighbor came afterwards
Na jirani akakuja nyuma yake,
and then planted the same.
na jirani pia akapanda hivyo hivyo mbegu.
But what the neighbor
Na kitu jirani alifanya,
she overcome the boundary.
na jirani akavuka mpaka,
And then she planted into the midst of my mom's plantation.
akakuja akapanda katikati ya shamba la mamake.
Glory to Jesus Christ. But then I was still very young.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Hiyo wakati alikuwa mdogo.
So it came up a moment where now plantation had to come.
Ikafika wakati sasa vitu zilipandwa zinamea.
So crops came out of the land.
Sasa vitu nini zinamea.
Then my neighbor decided to go and report my mom to our chief's station
Na huyo jirani akaenda kuambia chief huko kwa station
that my mom had trespassed and planted into our land.
ya kwamba mama yake amevuka mpaka akapanda kwa shamba lake.
So they were called at the chief's camp.
Wakaitwa wote kwa kambi ya chifu.
But then afterwards, the mom said to chief
Baadaye mamake akaeleza chifu,
that we did plant, all of us.
ndiyo tulipanda sisi wote.
Both of us planted.
Sisi wote tukapanda.
But my request is, I want us as a team to go to the field
Lakini ningeweza kuomba, nataka sisi wote tuende uwanjani
so that we may know who did mistake.
ili tujue ni nani alifanya makosa,
Because all those plants, they are of different sizes.
kwa sababu mbegu yote iko kiwango tofauti.
So the plants will testify on my behalf.
Sasa mbegu itanena kunihusu.
So chief understood her deeply.
Na chifu ndiyo akamsikiza kwa ndani.
And chief decided to take all our team to the field.
Na chifu akaamua kuchukua watu wote uwanjani.
So when they came to the field, they found that my mom planted unto the boundary exactly.
Wakati walifika uwanjani, wakapata mamake alipanda mpaka kwa mpaka,
Because the sizes of our plantations would have testified on our behalf.
kwa sababu zilikuwa zinamea tofauti.
So the plantation of the neighbor also was seen,
Yale ya jirani pia zilikuwa zinaonekana,
penetrating to the almost three-quarters of the land.
zilikuwa zimekuja kwa karibu nusu ya shamba.
Then my mom told the chief that I have nothing to say on top of what you've seen.
Na mamake akasema ya kwamba sina lolote la kusema kwa kitu nimeona.
So they had to release my mom and caution the neighbor.
Ilikuwa inabidi watoe mamake na waonye jirani.
Why was all those happening to my family?
Hizo vitu zote zilikuwa zinatendeka kwa familia yake,
Because we were living a low standard of life in the family.
kwa sababu waliishi maisha ya chini zaidi.
So they saw as a people that they can just step on the way they like.
Wakaona ni wenye wanaweza geuza jinsi wanataka.
Why am I giving on this testimony?
Kwa sababu gani anatoa hii ushuhuda?
You may do something, but the devil might come to plant its own.
Unaweza fanya jambo na shetani pia kuja akaipanda juu.
That's why the team who did the plantation, as Jesus tells stories,
Na kuna watu wale walikuwa wamepanda jinsi Yesu anatoa gunzo.
that the workers went and planted the way they used to plant.
Wale wafanyikazi walienda wakapanda jinsi wanakuwa wakifanya.
With the seeds they used to plant as usual.
Na hizo mbegu walikuwa wakipanda kila mara.
But when it comes a time when the plants are growing,
Na wakati ilifika kama mbegu zinatoka,
they found more weeds at the feet of every plant.
wakapata kama kuna vitu ziko juu ya kila mbegu.
And then they asked that we planted good seeds.
Na wakajiuliza ya kwamba tulipanda mbegu sawa.
Who really went back and planted weeds on their feet?
Nani alirudi nyuma akapanda hizi juu ya hizi mbegu zetu?
Glory to Jesus Christ. What are we learning in testimony?
Tukufu kwa Yesu Kristo. Ni nini tunasoma kwa ushuhuda?
We reflect back of what had been done.
Tunakumbuka vitu zimepita.
So we did well, but the devil did her part.
Tulitenda mema, lakini shetani pia akatenda upande wake.
Glory to Jesus Christ. If you can recall what you had done
Tukufu kwa Yesu Kristo. Tunaweza kumbuka yale ulikuwa umetenda na ni nini Mungu ametenda na ni nini shetani anatenda,
and what God has done and what the devil is doing, then you could have developed the spirit of discernment.
na utakuwa na hiyo moyo ya kutayarisha ama kutengeneza.
So you can now differentiate what the devil is doing.
Sasa unaweza kuwa na tofauti ya yale shetani anatenda, upande umefanya na upande shetani amefanya, na upande gani Mungu anatenda.
The part you've done, the part the devil had done, and the part God is doing. Is when you can know who to be glorified.
Hiyo ndio utajua ni nani utaabudu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
That's why the Bible says that we should recall from what was done at our back.
Hiyo ndio sababu imenakiliwa ya kwamba inafaa tukumbuke ya kale.
Things which was done long time ago.
Vitu zilifanyika wakati wa kitambo.
We are not recalling them for hurt or for grudges,
Hatuwezi kumbuka ili tushikie wengine,
but we are recalling them to let us know what God is doing in our life.
lakini tunakumbuka ili tupate kujua Mungu anatenda Nini maishani mwetu, na hiyo itakuonyesha wewe ni mtu wa kuendelea vipi, na utakuja kuamini Mungu anatenda nini.
Because that will qualify your progress. And then you will come to believe what God is doing in your progress. The Bible says, I am God, and there is no other. God says, I am God.
Mungu anasema ya kwamba mimi ni Mungu,
I am God, and there is no other.
mimi ndiyo Mungu, hakuna mwingine.
I am God, and there is none like me.
Mimi ni Mungu, hakuna mwingine kama mimi.
So we'll come to realize that there is no any other God like God Almighty One.
Tutakuja kugundua ya kwamba hakuna Mungu mwingine, labda ni Mungu mwenye aliye tu peke yake.
Having realized the way you've been raised up,
Wakati tutagundua jinsi tulilelewa,
all odds of life that you had overcome,
mabaya yote umepita kwa maisha yako
and all goodness of life that you had gone through,
na mazuri yote umepita kwa maisha yako,
then you come to realize that God is God,
na utakuja kukumbuka ama kugundua ya kwamba Mungu ni Mungu
and his name is I am who I am.
na jina lake ni mimi yule mwenye mimi.
He is God Himself, introducing himself unto us
Yeye ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe anajieleza kwetu, mimi ni Mungu.
that I am God. In the situation that you had overcome,
Kwa hiyo wakati ulipita,
all circumstances you've gone through,
kwa hizo shida zote unayopitia, Mungu anasema mimi ni Mungu.
God says that I am God. In all those circumstances, many people died on the way.
Na hizo shida zote umepita, watu wengi wakafa njiani
Many of people never overcome.
na wengi hawangeweza kufaulu,
But you are still alive because God is God.
lakini wewe bado ni mzima sababu Mungu ni Mungu.
His name is I am who I am.
Jina lake ni mimi yule mwenye ni mimi.
He has made you to overcome.
Amefanya ukavuka.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
One time when we were young, one of our neighbors took one of our child.
Siku moja wakawa wadogo, jirani yao moja alichukua mtoto wao moja.
Glory to Jesus Christ. She took one of my sister.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Alichukua dadake mwingine,
Because my sister decided to go to visit a neighbor.
kwa sababu dadake aliamua kutembelea jirani
And then she ate at the neighbor's food.
na akaona yeye pale kwa jirani.
And unfortunately, my mom was not around and my father.
Bahati mbaya wazazi hawakuwa karibu.
So when she came back, she came and found one of our neighbors.
Wakati aliporudi, alirudi akapata jirani yao ingine, na huyo jirani akamuuliza, utukufu kwa Yesu Kristo.
And our neighbors asked her. Glory to Jesus Christ. Our neighbors asked her where she came from.
Jirani akamuuliza unatoka wapi?
And she said where she came from
Na akaeleza kwenye alitoka na jinsi alikuwa amewekwa huko.
and how she had been fed there. And then the same neighbor who did wrong to my mother at the plantation
Na huyo jirani mmoja mwenye alitendea mamake vibaya kwa shamba akaamua kuketisha dadake chini na akaanza kumweleza stori zingine na akaanza kumpea chakula mingi.
decided to sit down my sister and overfed my sister with plenty of food. Even if my sister said that I'm filled,
Hata kama dadake anasema nimeshiba, nimeshiba, anataka kutapika,
I'm really full, until she want to vomit. But my neighbor will hit her with a snake, with a cane.
lakini jirani alikuwa bado anamchapa na fimbo.
Glory to Jesus Christ. She will hit her with a cane.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Alikuwa anazidi tu kumchapa na fimbo, kula kula mpaka umalize, kwa sababu chakula inakupeleka kwa nyumba za watu.
Eat and eat until you get it over. Because food is taking you to people's houses. So my parent came, found my sister sleeping down almost dead.
Na wazazi wakakuja wamepata mtoto amelala chini.
Glory to Jesus Christ. My sister is still alive till date.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Dadake bado ni mzima mpaka.
So why am I recalling what went wrong?
Kwa sababu gani anakumbuka yale ilifanyika vibaya?
I want to tell you that they did wrong to us.
Anataka kukueleza ya kwamba waliwatendea mabaya na wakawatendea mazuri.
And we did well to them. And we have a number of things to count of what God made us to do to them.
Wako na vitu mingi Mungu amefanya wanawatendea.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
What am I recalling?
Ni nini anakumbuka?
That God is the same God.
Mungu ni yule mmoja.
One time that my sister
Kuna wakati huyo dada yake
had a blockage on her chest intestines.
alikuwa na kitu ikafunga.
Intestines ilikandana kidogo. Glory to Jesus Christ.
Amina.
Our intestines got locked.
Na hiyo nini yake, matumbo yake ikajifunga.
So to me, I feel that maybe the problem she underwent
Na yeye mwenyewe akaanza kukumbuka ni shida yale alipitia.
maybe caused her a blockage in the intestine.
Hiyo ndio sababu saa zingine imeleta matumbo yake ikajifunga.
So she was brought to Russia Hospital.
Akaletwa hapo hospitali Russia.
And my father was away.
Na baba yake alikuwa mbali, mama pia akawa mbali.
And my mom was away. So what happened when she was sleeping at hospital's bed?
Ni nini Fanyika wakati alitoka hospitali.
Here at Russia here.
Hapa hospitali Russia.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
My father prayed when he was far.
Baba yake akaomba akiwa mbali.
And my mother had a problem and prayed the hour of the problem.
Na mamake pia alikuwa na shida akaomba kuhusu.
What happened when she was sleeping on the bed at the hospital?
Ni nini yalifanyika wakati alikuwa kitandani hospitali?
The angels came and surrounded the bed.
Malaika wakaja wakazingira kitanda.
Because I am is who I am.
Kwa sababu mimi ni yule mimi.
The angels came and surrounded the bed of my sister.
Malaika wakaja wakazingira kitanda.
And woken her up to wake up and go home.
Na wakamwamsha ya kwamba amka uende nyumbani.
And the moment the intestines get up opened,
Wakati na hiyo wakati matumbo yake ikafunguliwa tena.
she was to be taken to operation here at Russia.
Ilifaa apelekwe afanyiwe upasuaji.
Who came to operate my sisters, the angels of God?
Yule mwenye alikuja akafanya upasuaji ni malaika.
Because I am is who he is.
Kwa sababu mimi ni yule mimi.
So we must recall of what he had done.
Sasa ni lazima tukumbuke kwa yale ametenda.
That's what will qualify his glory and honor.
Hiyo ndio itaonyesha utukufu wake.
So when we give him glory and honor, we know what he has done to our life.
Wakati tunampea utukufu tunajua ni nini ametenda maishani mwetu.
When I can stand before God and say, thank you, Lord, because I have a number of things to glorify his name.
Na kama anaweza simama mbele ya Mungu anasema kwa sababu wako na vitu mingi ya kumtukuza nayo.
I can recall of the good things that he has done to my life.
Anaweza kumbuka mazuri Mungu ametenda kwa maisha yake.
I can recall the way I was almost dying behind.
Anaweza kumbuka wakati alikuwa angekufa huko nyuma, kwa sababu Mungu akainua maisha yake kutoka kwa ulinzi wake, na Mungu akamtoa kwa vifungo za waovu.
But because he has uplifted my life out of his defense, he raised me from the bondage of traps of evil. And that's why I'm still alive.
Hiyo ndio sababu bado yeye ni mzima.
So when I stand up on my feet to praise him or to glorify him, I can do it with my last breath, because I know whom I'm praising.
Wakati amesimama kwa miguu yake ili amtukuze jina lake, anaweza fanya vile anafaa, kwa sababu anajua anaabudu nani, anajua yeye ni nani, anajua ni nani inafaa inuliwe, kwa sababu yanafaa kuinuliwa.
I know who I am. I know who to be uplifted, because he's worthy to be uplifted. How can you glorify somebody whom you have no record?
Unaweza kusifu mtu vipi na una kitu ametenda?
How can you glorify me if you don't have my records?
Utamsifu vipi kama hakuna kitu ametenda maishani mwako?
How can you believe on my God if you have no my records?
Na utaamini vipi kwa Mungu wake kama hakuna kitu umeona kwake?
How will you believe on my salvation if you have no my records?
Utaamini vipi kwa wokovu wake kama hauna chochote unamuona?
How will you believe in the power that operates in me if you don't have the records?
Utaamini vipi kwa nguvu inatumika ndani yake kama una kitu chochote unaona?
The Bible says, I am God, and there's none like me.
Biblia yaeleza mimi ni Mungu, hakuna mwingine kama mimi.
We can now testify because we know what he had done to our life.
Sasa tunaweza toa ushuhuda sababu tunajua yale Mungu ametenda maishani mwetu.
I want to tell you in a moment that you are going through a prayer.
Anataka kukueleza wakati unaenda kwa maombi yako.
Remember, because the Bible said that remind them even if they know.
Kumbuka sababu imenakiliwa ya kwamba uwakumbushe hata kama wanajua.
Remind God even if God knows what he has done to you.
Kumbusha Mungu hata kama Mungu anajua ni nini amekutendea.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
It's when you can pray a wonderful prayer, a prayer with the power and anointing, because you know whom you are glorifying.
Hiyo ndio sasa unaweza omba. Unaweza omba maombi yenye inafaa. Utaomba maombi yenye uko na upako na nguvu, kwa sababu unajua ni nani unamtumikia.
Verse 10 says, I make known the end from the beginning.
Hapo 10 yaeleza,
I make known the end from the beginning.
nitafanya ukajue mwisho kutoka mwanzo.
From ancient times,
Kwa wakati imeanza,
what is still to come.
ni nini bado yanakuja?
Glory to Jesus Christ. I say my purpose will stand.
Nimesema maana yangu yatasimama.
I will do all that I please.
Nitatenda yale yote yenye inafaa.
That is God speaking unto us.
Huyo ni Mungu ananena nasi.
I'm coming again on verse 10.
Anarudi tena kwa hapo 10.
I make known the end from the beginning.
Nimeweka yakajulikana huko mwisho kutoka mwanzo.
Imagine the person that make you know the end from the beginning of the something.
Yale ni nani anafanya ukajue mwisho kutoka mwanzo?
God will reveal the end of it from the beginning.
Mungu atafunua huko mwisho kutokea mwanzo.
The Bible says from ancient times, what is still to come.
Kwa wakati yanakuja, ni nini yatakuja wakati wa mwisho?
So God knows what is still ahead of your life.
Ni Mungu anajua ni nini bado ziko mbele yetu maishani.
He knew you when you were being molded in your mom's womb.
Alikujua wakati bado ulikuwa unatengenezwa ama unatengenezwa kwa tumbo la mamako.
He is the person and God that fixed your bones in your mother's womb.
Ni yeye ndiye Aliunganisha mfupa yako ndani ya tumbo ya mamako.
So he knew your beginning and the end at the moment.
Alijua mwanzo wako na mwisho wako.
So it doesn't matter what the devil will do to you.
Haijalishi ni shetani atakutendea nini.
Doesn't matter what the devil will plan against your plantation.
Haijalishi shetani atakupangia nini.
Doesn't matter what the devil will rise to do to you.
Haijalishi shetani itainuka kukutendea nini.
What matters is the person who created you, the Almighty God,
Yale yanajali ni nani alikuumba, ni Mungu.
who knew you when you were being formed as a future in your mom's womb,
Yule mwenye alikujua wakati uko tumboni mwa mamako.
who knows your beginning and the end.
Yule mwenye anajua mwanzo wako na mwisho wako.
That is the person who should testify of what the deeds that he has done to you.
Ni huyo ndio mwenye inafaa ukatoa ushuhuda kwa yale amekutendea.
People may come, and the devil will come.
Watu wanaweza kuja na shetani atakuja, watakuhubiria, watakuhubiria bila Biblia, watakueleza bila maandishi, Biblia bila maandishi.
They will preach to you the Bible without scriptures, the Bible without verses, the Bible without verses. They will come to preach to you the Bible without references.
Watakuja wakuhubirie, watasema Biblia bila kenye inaonyesha.
They will talk to you out of the experience that they have.
Watakutoa kwa hizo miezi wako nayo.
They will come to as if they know you before you were born.
Watakuja ni kama walikujua kabla uzaliwe.
Doesn't matter what they are doing against your life.
Haijalishi wanatenda nini kinyume ya maisha yako.
That's why Jesus said in Matthew chapter 15 verse 13,
Hiyo ndio sababu Yesu akaeleza kwa kitabu cha Mathayo,
that whatever my Father never planted
chochote babangu angeweza kupanda nitazing'oa nje.
shall be plucked off. Doesn't matter who planted.
Haijalishi ni nani akakuja akapanda.
Whether he came and planted when you were asleep,
Hata kama alipanda ukilala,
when they came and planted at your comfort zone.
kama walikuja wakapanda ukiketi vizuri.
You know, people always have their comfort zones
Najua watu wanakuwa na nafasi ya kukua sawa, na utapata kama mtu anaishi kulala, sababu vitu ziko sawa maishani mwao.
where they are asleep, they are feeling asleep because things are well on their side. Doesn't matter what the devil doing at that duration.
Haijalishi shetani anafanya nini ile wakati, yale yanajali ni mwenye alikuumba.
What matters is the person who created you. His name is I Am who I am.
Jina lake ni yule mimi ni anaitwa Baba aliye juu.
He's called the Almighty Father. It matters what he's doing to your life.
Yale inajalisha ni nini anafanya maishani mwako.
Doesn't matter what the devil is doing.
Haijalishi shetani anafanya nini.
What the devil doing is so little.
Yale shetani anafanya ni kidogo, na yale Mungu ako nayo kwako ni kubwa.
But what God has for you is bigger. Keep your mind and your faith focus on the cross.
Elekesha mafikira yako kwa msalaba.
That's what the Bible says.
Hilo ndio Biblia imesema, tuombe bila kukoma, kwa sababu unajua unaomba nani.
Pray without ceasing, because you know whom you are praying. If the person talking about their endurance, we endure in every circumstance.
Kama mtu anaongelea kuhusu wewe, na sisi tunapitia kila mahali.
Whether the devil came with the bigger things, with the God's things are mighty bigger.
Kama shetani amekuja na makubwa, na tunaona vitu za Mungu ni makuu, mpango zake Mungu ni makuu, na mpango za Mungu zimejaa na maendeleo.
God's plan is much bigger. And God's plan is full of prosperity. God's plan is full of success.
Mpango zake Mungu zinafanya kuendelea.
God's plan is full of victories.
Mpango za Mungu zinaendelea vizuri.
Doesn't matter what the devil is planning against you.
Haijalishi shetani anapanga nini, yale inajalisha ni Mungu amepanga nini, ni nini amepanga maishani mwako, na yale yenye Mungu alipanga maishani mwako, na kwa mpango yote Mungu ako nayo kwa maisha yako, ile mpango Mungu ako nayo kwa familia yako, ile mpango Mungu ako nayo kwa biashara yako, ile mpango Mungu ako nayo kwa masomo yako, na hiyo ndio kitu inajali mbele ya Mungu.
What matters is what God plan of you. The things God plan against your life. The things God plan against your future. With the plan that God has for your life. The plan God has for your family. The plan God has for your businesses. The plan God has for your education. That is what matters at the eye of the Lord. God said, recall what had been done sometimes back.
Mungu amesema kumbuka yale yamepita.
All the things which God did at your back.
Vitu zote Mungu alitenda nyuma yetu.
The Bible says, I say, my purpose, that is of verse 10.
Biblia yaeleza, nimesema
I say, my purpose will stand and I will do all that I please. Glory to Jesus Christ.
mpango zangu zote nitatimiza.
Nobody will tilt the God's plan.
Hakuna mtu yeyote atakujia, hata kama ni shetani,
Neither devil. It has no power at all to tilt what God has planned for you.
haina nguvu kabisa ili akaribu yale Mungu amekupangia.
Only if you give him a room.
Wewe mwenyewe ukimpea nafasi,
If you give the devil a room to tilt the plan of God unto you,
ukipatia shetani nafasi ya kuua vitu Mungu amepanga, atajaribu,
then the devil will try. Because he came to steal, kill, and destroy.
kwa sababu alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
According to John chapter 10 verse 10,
Kuhusu jinsi imenakiliwa kwa kitabu cha Yohana,
that the devil came to steal, kill, and destroy.
shetani alikuja kuua, kuiba na kuharibu,
But God brought a life in abundance for all.
lakini Mungu akaleta maisha kwa wote.
Verse 11 is saying this.
Amen.
From the east I summon a bird of prey. From the east. From the east I summon a bird of prey.
You can recall what happened to Elijah.
Unaweza kumbuka ni nini yakatendekea Elijah?
Elijah escaped with his life.
Elijah alikuwa amewekwa kwa maisha yake
At the midst of the thickest,
katikati wa watu wengi, na akapewa.
under given tree. So under the given tree, Elijah decided to pray.
Na wakati huo Elijah akaamua kuomba.
And Elijah told God that Jezebel has killed all your servants except me.
Na Elijah akaeleza Mungu ya kwamba Jezebel akaua watu wote, mimi ndio nimebaki.
It's only me who is remaining on the land.
Sio mimi peke yangu ndio nabaki kwa ulimwengu.
And God told Elijah that you do not know.
Na Mungu akaeleza Elijah ya kwamba hujui,
There are over 7,000 people mine who has not gone on their knees before me.
kuna watu wengi wenye wamebaki, wale wenye wajagotika nami.
But what happened to Elijah?
Ni nini yakatendekea Elijah?
God decided to send
Na Mungu akaamua kutuma, akatuma ndege.
a bird. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The bird that God uses that bird,
Na Mungu akatumia hiyo ndege.
and that bird is a bird that likes a meat so much.
Na hiyo ndege ilikuwa ndege yenye napenda nyama zaidi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
In Luo we call it a gak.
Tunamuita agak Kijaluo.
It's a black but has a white, as if he has a tie on the neck.
Iko na hizo colors ndani yake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So imagine that bird likes a lot of meat.
Kumbuka hiyo ndege yakapenda nyama zaidi.
But God decided to use that bird
Na Mungu akaamua kutumia hiyo ndege ili alishe Elijah.
to feed Elijah. And he will feed Elijah 2 times in a day.
Na ingeweza kulisha Elijah mara mbili kwa siku.
At times I do feel that even us human beings, we are just supposed to eat 2 times in a day.
Na hata saa zingine anaishi sisi binadamu yafaa tukule mara mbili kwa siku, kwa sababu Mungu alitendea Elijah.
Because God did it to Elijah. And they told Elijah, stand up and eat,
Na wakaeleza Elijah, inuka ili ukule, kwa sababu safari bado iko ni mwendo.
because the journey is still far. Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
So when God says that he sent birds from far countries.
Na Mungu akatuma ndege akaenda mbali, nchi za mbali.
So the Bible says in verse 11, Isaiah 46, verse 11.
Na hapo kwa Isaya yamenakiliwa.
From the east I summon a bird of prey.
Na kwa hiyo upande nikaona ndege.
Imagine that bird
Kumbuka hiyo ndege
likes a lot of meat.
yalipenda nyama zaidi.
That bird is a meat eater.
Hiyo ndege yalipenda nyama.
But imagine God uses him to feed Elijah.
Na kumbuka Mungu akaitumia ili alishe Elijah.
And he never took even a single meat of Elijah.
Na angeweza kukula hata nyama moja ya Elijah.
He had to deliver intact the way it was given.
Alikuwa anapeleka jinsi amepewa.
Glory to Jesus Christ. So the Bible says that from east I summon a bird of prey,
Utukufu kwa Yesu Kristo. Kutoka hiyo upande akaona hilo ndege,
from far off land,
akaiona kama inatoka kwa umbali,
a man to fulfill my purpose.
na alikuja kutimiza zake Mungu.
So we can get some missionaries coming from far ends of the world.
Tunaweza pata watumishi wengine wanatoka umbali,
They're just coming to do the will of God.
wanakuja kutenda jinsi Mungu anataka, na Mungu akawatuma kutoka mbali.
So God sent them from far. The way he sent a bird from far, far end.
Jinsi alituma ndege kutoka mbali.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So the Bible says, what I have said, that will I bring about. Glory to Jesus Christ.
Amen.
Whatever God has said, it will come to pass.
Yale Mungu amesema atatimiza.
What I have planned, that will I do.
Yale nimepanga ni hayo ndio nitafanya.
What God planned to your life,
Yale Mungu alipanga kwa maisha yako.
doesn't matter the way your neighbor is seeing it.
Haijalishi jirani yako anaitazama vipi.
Doesn't matter what your enemy is talking of it.
Haijalishi maadui wako wananena nini kuihusu.
They will not talk of values but devalues.
Hawataongea kuhusu mazuri lakini mabaya.
They will not talk of any merit but demerits.
Hawawezi ongelea kitu mazuri lakini ni mabaya tu, kwa sababu hao wanapigana nawe na wamejazwa na kiburi.
Because they are your competitors. And they are full of envy. Glory to Jesus Christ. They will not talk well of you.
Amina. Hawawezi kukuongelesha vizuri.
Don't waste your time to listen good talks from your neighbor.
Usijaribu kuharibu wakati wa kukuwasikiza.
Don't waste your moment in thinking that your enemies will talk well of you.
Hata usiharibu wakati wako ati maadui wako watakuongelesha vizuri.
They will not testify well things over you.
Hawawezi nena mazuri kukuhusu.
Even the good of your deeds, they will turn it to be bad.
Hata mazuri unatenda watageuza iwe mabaya.
Even if you decide to uplift somebody, they will turn it down.
Hata ukiamua kuinua mtu au Watageuza,
Because their mindset is to steal, kill, and destroy.
kwa sababu akili yao ni kuua na kuharibu.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
But the mighty Father says that what I have planned, that I will do.
Lakini Baba aliye mbinguni anasema, yale nimepanga nitatimiza.
Verse 12 it's saying, listen to me.
Nisikize mimi.
Who to listen to is the Almighty God.
Ni nani unasikiza? Ni Mungu aliye juu.
The unseen guest. The unseen guest.
Yule
Mgeni haonekani.
ni mgeni mwenye uoni.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
Is the unseen guest.
Yeye ni mgeni mwenye uweziona.
That is a person to stay focused to.
Ni huyo ndio mtu mwenye inafaa tukamlinde.
Don't stay focused to mankind.
Na Mungu akasema usilinganishe binadamu.
Put your mind focused on the throne of God.
Weka mafikirio yako kwa ufalme wa mbinguni.
Put your mindset focused on the throne of God.
Wewe ukatazama ufalme wa mbinguni.
Put all your trust on Him.
Weka mafikirio zako zote ndani yake.
Use all the kind of faith that you can have to put onto Him.
Tumia imani yako yote ndani yake.
All the kind of faith that you have.
Imani yako yote uko nayo.
Be it a strong faith or a weak faith.
Hata kama ni yenye iko na nguvu ama la.
The nature of faith that you are having in you,
Hilo tu yenye uko nayo wewe mwenyewe.
put onto Him.
Wewe uingiza ndani yake.
Because it's Him who knows what He has planned for you.
Kwa sababu ni yeye ndiye anajua ni nini amekupangia.
He said, listen to me, you are stubborn-hearted.
Sasa nisikize mimi. Na hiyo roho yako yenye inazunguka.
Listen to me, you stubborn-hearted.
Nisikize mimi, roho yako inazunguka.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Listen to me, you stubborn-hearted.
Nisikize mimi, roho yenye inasumbuliwa.
You may be having a stubborn heart.
Saa zingine umesumbuliwa kiroho.
You feel not to believe on God.
Unaishi ni kama hujaamini kwa Mungu.
So your heart is stubborn.
Sasa roho yako inasumbuliwa
Because you don't believe on what He has done.
kwa sababu hujaamini kwa yale matendo anafanya.
Even though He has done much unto you.
Ndiyo ametenda mengi kwako, lakini bado uko na roho ya usumbufu.
But you are still stubborn-hearted. You don't feel that what you are having in front of you
Bado uishi yale uko nayo mbele yako.
is more capable of doing because He has done wonders unto you.
Bado anaweza tenda makubwa sababu ametenda mengi.
You forget the wonders and signs that He has done to your life.
Unakumbuka yale yote ametenda maishani mwako,
Where He raised you when you are almost dead.
kwenye alikutoa kama unakaribia kifo,
When He raised you when you are totally lacking.
wakati alikutoa kama umekosa kabisa,
When He helps you when he raised you when you need problem.
wakati alikutoa ukiwa kwa shida.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
At the moment that you missed a sleep,
Na hiyo wakati ukakosa usingizi
you forget that sometimes back you are missing a sleep.
na umesahau kuna wakati ungeweza kulala
Your family was sleeping, all of them.
na watu walikuwa wakilala, na hata watoto wako wanalala, na hata bwana yako analala, na hata bibi yako analala, na hata dadako akalala, ndugu yako alikuwa akilala, na watu wa ukoo wako wanalala, lakini wewe ulikosa usingizi, na hiyo ukageuzia Mungu.
Even your children were sleeping. Even your husband was sleeping. Even your wife was sleeping. Your sister was sleeping. Your brother was sleeping. All your relatives were sleeping. But you had a sleepless night. Sometimes we forgot what God has done to us, that He made us to sleep again.
Mungu yote alitutendea na akafanya tukalala tena.
When you are walking up and down for treatment,
Wakati unatembea huku na kule ukitibiwa, huwezi pata uzuri.
you cannot be healed. You've been treated with several doctors and you cannot get healed.
Umetibiwa na wala daktari tofauti, lakini huwezi pata uponyaji.
You forgotten what God did to you.
Unasahau yale Mungu alikutendea.
Even your doctor never knew how you are healed.
Hata daktari hakuweza kujua umepona.
I want to tell you today that even your doctor never knew how you were healed.
Nataka kukueleza leo, hata daktari wako angeweza kujua jinsi umepona.
I was one time a sick person and I had a problem of stomach ache.
Yeye mwenyewe alikuwa mgonjwa, alikuwa na shida ya tumbo, alikuwa anaishi na hiyo ugonjwa ya mimba.
I was suffering from amoeba. I cannot even tell how God healed me.
Hawezi eleza jinsi Mungu akamponya.
I can only call how I was treated.
Anaweza kumbuka jinsi alitibiwa.
That I was being treated in vain until I recall what happened to my mother's home.
Alikuwa anatibiwa bila kujua, mpaka wakati akakumbuka yale ilitendeka kwao, na pale kwao watu wanapata uponyaji, lakini mimi niko hapa nateseka, natembea katika dawa, siwezi pata uponyaji.
That there at our home people get healed. And I'm here suffering up and down, walking for medicine. And I cannot be healed. I decided like a prodigal son.
Aliamua jinsi yule mpotevu, jinsi mwana wa mpotevu aliamua, alirudi akaingia kwa ndani ya hiyo kiatu, akasema nitatembea nikienda kwa babangu, nitapata uponyaji kwenye watu wanaponya.
The way prodigal son used to decide. I came in the shoes of prodigal son. And I said I will walk back to my father's home. I will heal there people being healed. Let me be one of people who is being healed in my home.
Wacha mimi niwe mmoja wa wale wenye wanapata uponyaji.
Glory to Jesus Christ. The day I thought of that, the day I spoken of that,
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na hapo ndio akafunza hapa, na siku ikanena kuhusu hiyo, na akarudi nyumbani.
I had to rush back home.
And the money that I was given, so that I may go and buy medicine,
Na pesa alipopewa ili aende akanunue dawa,
somebody offered me 40 shillings
na mtu akampea 40 bob na akapea na socks.
and a socks. And I went to testify to him
Alienda akamtolea ushuhuda
of my sickling.
kuhusu ugonjwa yake, akakutana naye njiani
And I met him just on the way after I've come from our place.
baada ya kutoka kwake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Then I testified.
Na akamtolea ushuhuda
And then he gave out money and gave me 40 shillings in coin
na akatoa 40 akampea,
and socks from his bag unto me.
na alikuwa na socks ndani ya bagi yake akampea.
And by then, I transferred from Kisumu to home.
Na hiyo wakati nauli ya kutoka Kisumu kwenda nyumbani
It was around 70 shillings.
ilikuwa 70 bob.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Then I went and asked my sister about the difference.
Alirudi akauliza dadake yale imebaki,
And I told her that I'm going back home.
na akamweleza narudi nyumbani.
I feel like going home.
Aliishi kurudi nyumbani.
If a matter of proceeding with treatment, I will come back and do it.
Kama ni kuendelea na matibabu nitarudi niendelee.
Then I walked home.
Akatembea kaenda nyumbani.
And there I met two servants of God.
Wakati alifika pale akakutana na watumishi wa Mungu wawili.
God brought two servants, a father and a son.
Mungu alileta watumishi wake wawili, baba na mwanawe.
When I say father and son, it's a biological father and a biological son.
Na akisema hivyo kumaanisha ni yule wa damu.
They questioned me from where the problem began.
Wakamuuliza swali kutoka mwanzo wa shida, lakini hawangeweza kusoma Biblia, lakini wakagotika kwa maombi.
But they never read the Bible. But we went on our knees for prayers. Rising from my feet.
Na alikuwa alienda mbio kwa magoti yake.
So rising from my knees, I found myself healed.
Wakati alienda kagotika, akajipata amepona.
That was 1992 till date.
Hiyo ilikuwa 1992 mpaka leo.
The Bible says in verse 12,
Imenakiliwa 12.
listen to me, you stubborn-hearted, you who are far from righteousness,
Nisikize mimi, wewe roho mwenye inasumbuliwa, wewe mwenye uko mbali na maendeleo,
you who are far from righteousness,
wewe mwenye uko mbali na maendeleo,
I am bringing my righteousness near.
ninaleta mazuri yangu karibu,
I am bringing my righteousness near.
ninaleta mazuri yangu karibu, haiko mbali,
It is not far away. My salvation will not be delayed.
uokovu yangu haitachelewa.
I will grant salvation to Zion,
Nitapatia watu wa Zayuni wokovu na nitawapea na wana Israeli.
my splendor to Israel. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Israeli.
Why is God is talking of righteousness?
Kwa sababu gani Mungu anaonena kuhusu hayo?
If you want to heal yourself with the Lord,
Ukitaka kupata uponyaji ni lazima uendelee vyema.
if you want to heal your relationship with the Lord,
Ukitaka kupona kwa uhusiano yako na Mungu ni lazima utende mazuri,
you only work on the righteousness. Because you want to build a good relationship with the Lord.
kwa sababu anataka kujenga uhusiano yako na Mungu.
So you go to righteousness.
Sasa unaenda kutenda mazuri
It will force you to repent about anything that you don't know even.
na utaenda ukatubu kwa vitu hujui.
That will force you to accept being a sinner in the land.
Itabidi ukubali ukuwe mwenye dhambi kwa ulimwengu.
That I am a sinner in the land of the living, mighty Father.
Mimi ni mwenye dhambi kwa hii ulimwengu Baba.
Forgive me in any kind of transgression.
Nisamehe kwa yale yote maovu.
Forgive me, Lord, I surrender before your throne.
Nisamehe Baba, nimeweka mbele yako, kwa sababu nataka mazuri kuwe kati yangu nawe.
Because I want righteousness to be between me and God. Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
You just go to the righteousness.
Tunaenda tukatenda mazuri,
Because God sees that is bringing righteousness forth.
sababu Mungu anasema analeta mazuri karibu.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
You just go and repent.
Unaenda na unatubu.
My father taught me one time that what matters at the eye of the Lord is repenting.
Baba yake akafunza siku moja, yale inajali kwa uso yake Mungu ni kutubu.
That is what matters before the throne of God.
Hiyo ndio kitu inajali. Ukienda kwa ufalme wa Mungu, hata kama umeweka vitu unahitaji, hata kama uko na vitu mingi unahitaji, yale inajali sasa ni kutubu, kwa sababu Mungu ni mwema, kwa sababu yeye ako sawa.
Even if you have plenty of things to require, even if you have plenty of things to require, what matters a lot is repenting, because God is wonderful and because He is righteous. You must turn yourself to be righteous.
Lazima ukijaza na mazuri,
Is when you can Yourself, seeking purification of Jesus Christ.
Wewe unajisafisha Unataka Mungu akusafishe vizuri.
Glory to Jesus Christ. You will find yourself rising on your feet.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Utajipata unainuka kwa magoti yako, utapata umeponywa.
A healed person. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
You will rise on your feet, a blessed person.
Wakati utainuka ukibarikiwa, na kama bado ulikuwa ukitubu, kwa sababu unataka mazuri iwe kwa mkono ya Mungu, hiyo mazuri yanatoka kwa ufalme wa Mungu.
But you are just confessing because you wanted righteousness to come. Because righteousness comes from the throne of God. So when you confess your sins, then your sins shall be forgiven.
Wakati utatubu dhambi zako, hiyo dhambi zako utasamehewa,
And the